Mimi sirogwi. Yaani kwa sekunde moja kuna mambo yanafanyika duniani ambayo yameandaliwa na shetani ama yameandaliwa na nani? Na Mungu. Ina dipendi wewe mahali ulipo unatembelea kwenye nyakati gani, unatembelea kwenye kalenda gani. Kuna mtu mmoja tu amenielewa. Ina dipendi wewe mwenyewe, wewe mahali ulipo, kalenda ya maisha yako ni ya Mungu ama ni ya shetani. Na kama ni ya shetani, kila sekunde inadhibitiwa na kila dakika imeshadhibitiwa. Wanajua hata tu ukinyanyuka hivi utafanya hivi. Amina. Na shetani akiamua kumdhibiti mtu, anamdhibiti kweli na hata kuachia nafasi hata kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kuachia nafasi hata kidogo. Na Mungu naye akiamua kudhibiti majira yako, hakika ataijaza na uzima tele.
Yes. Amen.
Ataijaza na uzima tele. Sekunde yako inajaa uzima,
Amen.
dakika yako inajaa uzima, saa yako inajaa uzima, siku yako inajaa uzima, tena uzima kwa utele.
Amen. Amen.
Amina.
Amen.
Na ndio maana mtumishi wa Mungu amevuviwa neno kubwa sana Isaya ya kwamba kutangaza mwaka uliokubaliwa.
Wow.
Maana mwaka ukikubaliwa, ina maana lolote utakalolitenda kwa sekunde litafanikiwa, utakalolitenda kwa dakika litafanikiwa, lolote utakalolifikiria litafanikiwa, kwa sababu mwaka wako upo kwenye kalenda sahihi.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Upo kwenye nini? Kwenye kalenda sahihi ambayo Yesu Kristo na damu yake ameshaiweka kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tena nataka niwaambie kitu kizuri kitakachowatia moyo. Haleluya.
Amen.
Ninaomba bila kuchelewa tusome Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza. Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 5. Fungua ufahamu wangu niweze kuelewa maandiko.
Fungua ufahamu wangu niweze kuelewa maandiko.
Niweze kuelewa maandiko.
Niweze kuelewa maandiko.
Haleluya.
Amen.
Maandiko unaweza ukayasoma hapa hapa, ukayasoma rafurafu na usielewe ndani yake nabeba nini. Mungu kwa huruma yake na kwa upendo wake ameamua kutufunulia wazi sisi watoto wadogo siri zake kwenye maandiko.
Yes.
Hakuna kitu kilichojificha ndani ya neno la nani? La Mungu. Kila kitu Mungu amekiweka wazi, kiwe wazi kabisa.
What? What?
Haleluya.
Amen.
Kila kitu Mungu amekiweka kiwe wazi. Inabidi uwe na roho wake ili akuthibitishie haya maandiko. Haleluya.
Amen.
Amen.
Inabidi uwe na roho yake. Maana Biblia hii ikisomwa na mganga anatafsiri kwa namna yake, ikisomwa na mtumishi wa Mungu anatafsiri kwa namna yake.
Yes. Yeah.
Haleluya.
Amen.
Lakini huyu mtu aliyeandika kitabu hiki ni mtu ambaye amejaliwa na hekima. Dunia nzima hakuna mtu mwenye hekima kama huyo.
Yes.
Ni mtu ambaye alimuomba Mungu hekima, hakumuomba Mungu utajiri, hakumuomba Mungu pesa, wala hakumuomba Mungu magari. Alichomuomba, alimuomba Mungu kuwa na hekima ya kuongoza watu katika haki na kutenda haki.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa kuwa Mungu aliona kwamba huyu mtu ni mtu ambaye ameomba kitu ninachokipenda, kwa sababu Mungu anatamani watu wenye akili.
Amen.
Biblia inasema Bwana anachungulia duniani, anamtafuta mtu mwenye akili. Haleluya.
Amen.
Amen.
Anamtafuta mtu mwenye nini?
Akili.
Amchaye nani? Mungu. Mungu akamwona Sulemani. Alipomwona Sulemani akasema huyu mtu ameona vema, ama ameomba kitu chema, nitakupa na utajiri, nitakuongezea na nini.
Yes. Chema. Yes. Amen.
Jamaa akasema hivi, na mheshimu sana, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Maana yake ni hii, mambo yote unayoyajua duniani yapo ndani ya majira na nyakati.
Nyakati.
Force kufanya jambo hili kwa wakati ambao sio,